Wizzo ni producer, napatikana YouTube, napatikana Instagram, napatikana TikTok kwa jina la Nick Wizzo DJ. Kipindi chetu kinarushwa kila Jumapili katika akaunti yangu ya YouTube Nick Wizzo DJ. Leo niko na biti la Singeli. Biti la Singeli leo ndo niko nalo. Kwanza tulisikilize kidogo, alafu nionyeshe nilianzia wapi, nilienda wapi mpaka nikamalizia wapi. Biti langu lilisound kama hivi.
Oya humu ndani mwendo mitungi kama uveshi pita kule.
Biti letu ndo hivyo kama ulivyolisikia. Nataka nianze kulielezea kimoja kimoja, yani kuanzia mwanzo mpaka nilipomaliza. Kitu cha kwanza kwenye ile biti nilisample kibati. Kibati nafikiri kwa wazee wa Singeli wanaelewa. Kibati ni loop ya biti la Singeli. Kabla sasa ya kulitilia vinanda vyako nini vya Singeli, kwanza ni loop kama kibati ambacho kilisound hivi tu chenyewe kama chenyewe. Umeona? Sasa baada ya kukiloop kibati kama kibati, kuna vitu nikaanza kuviingizia. Nilitilia kodi ambayo ilisound kama hivi. Tia kwanza kodi tu. Hii ni kinanda inapatikana kwenye Nexus. Ma producer nadhani mtakuwa mnanielewa kwenye Nexus. Lakini pia nilitilia tarumbeta ambayo ilisound kama hivi. Lakini pia nikaitilia tena kitu kama hiki. Ni bezi ambayo ilisound kwa kufuata, yani kwa kufuata mzunguko wa biti. Ilisound. Lakini pia nikaizitilia hizi. Hizi sasa zinatumika sana kwenye mziki wa Singeli. Lakini mimi niliichora hii. Nilitilia mbele nako tutaisikia ili sound wapi. Lakini pia nikaitilia na vitu kama hivi, nikaitilia tarumbeta fulani hivi katikati kwenye kiitikio changu pale. Unaona pia ikasound. Lakini pia umeona nilitilia kama hivyo, lakini pia katika biti langu nilisample sauti. Hii sauti ndio ilinipa melody ya biti ambayo ilisound kama hivi yenyewe, kama ilisound tu kawaida, ila nika reverb, yani nikaibadilisha badilisha sauti.
Oya humu ndani mwendo mitungi kama uveshi pita kule.
Umeona? Ambao ukisikiliza kama na kisampo changu tu cha Singeli ita sound hivi.
Oya humu ndani mwendo mitungi kama uveshi pita kule. Oya humu ndani mwendo mitungi kama uveshi pita kule.
Umeona? Sasa tukianza kusikiliza beat na hivi vitu ambavyo nimekuelezea vilipo sound, ita sound hivi. Tunaanza mwanzo kabisa.
Oya humu ndani mwendo mitungi kama uveshi pita kule.
Nilikwambia kuna hiki kama unakisikia hapa mwanzo kimesound. Aha.
Zoni Maxi O.
Na kama nilikwambia kuna kitu kama hiki hapa kilisound hapa. Ndo mitungi kama upendi vita kule. Kama unasikia pia tarumbeta langu lilisound hapo.
Kukata ili kila napoenda wewe unasikia wapi kili sound nini, wapi kili sound nini. Lakini pia kuna sehemu biti langu nililikata. Biti kama biti lilikuwa flat, yani limenyooka. Kuna sehemu ambazo nilizikata zili sound kama hivi, kama nikikuwekea usikilize. Kama hivi. Sijui unasikia hiyo. Lakini pia nilipiga drums. Drums yangu kwenye biti ili sound, yani haikuwa na mambo mengi sana. Ili sound kama hivi, nilipiga crash, nikapiga na bass tu fulani normal. Umesikia bass kama bass hilo ambayo ndo lili sound kama, yani kama ndo drums yangu, yani sikuwa na mambo mengi sana. Sound hivyo, lakini pia nikaitia sound effect ambayo sound kama hivi. Lakini baada ya drums zangu pia nikapiga crash kama hiyo. Ukisikiliza hapo panavyo sound. Bahati nzuri ile biti langu hili tayari lina nyimbo lishafanyiwa, yani nilishaliuza. Nyimbo ya jamaa inaitwa Zoni, nyimbo inaitwa Mitungi, ipo YouTube, lakini pia mwisho wa hii tutorial utaisikia hiyo nyimbo kabisa rasmi. Asanteni, nashukuru kwa kuwa mwanzo mpaka mwisho. Asanteni sana, msikose kila Jumapili kipindi chetu kinarushwa live YouTube. Nick WizzoDJ, niko katika platform zote, niko katika social media, Instagram Nick WizzoDJ, TikTok Nick WizzoDJ, YouTube ndo Nick WizzoDJ, Facebook pia Nick WizzoDJ. Kila Jumapili kipindi changu kinarushwa live. Namba zangu za simu, atakayehitaji tufanye kazi, atakayehitaji biti, 0659530812. Hizo hizo unanicheki kwa WhatsApp, hizo hizo unanicheki kwa kawaida, tutajua tunafanyaje biashara. Asanteni.
Bora humu